Basi tungewahi kidogo, ndugu mwenyewe ashafika. Huwa ni mchangamfu kidogo.
Kwanza nilijua mmeshafika.
Ah, bwana.
Nikasema nimechelewa. Nani uliweswe?
Wewe.
Uliweswe Bwana.
Weswe. Ndio ndugu yangu.
Huyu bwana ndo waga mimi jina lingi waga namuita engineer. Huyu sio mtumishi tu bwana.
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia nyumba alivyoisimamia mpaka nikawa nasema huyu bwana ungesomea uengineer.
Yaani engineer Hesi wanamuita Hesi huyu akasome.
Helisi.
Akasome mbali.
Asema bwana anasajili vyombo.
Anasajili ndugu yangu.
Helisi yule angekuwa rafiki yangu ningemwambia nampatia hata mtoto wangu.
Sasa wewe shida watoto huna wewe.
Hiyo hilo tatizo nalo.
Mayai yako nakangia nani mayai? Nani?
Chips.
Sasa mjomba, sasa ni wapi mbona mnipeleke?
Chips. Chips mayai yako nakangia je?
Bwana, mbona hakupeleki? Una haraka sana.
Ana haraka.
Sasa unajua nina ile na excitement nataka nione.
Shauku
Yeah.
Ndio mnahitaji kwa Kiingereza?
ya kuona nyumba yake.
I'm excited.
Wanaita
Nataka.
Bwana nilikwambia somesha. Dada alimsomesha huyu.
sawa.
Anaitwa Bright na hilo jina nimelichagua mimi ujue.
Eh.
Walikuwa wanalazimisha kwa wanataka kuita Nyangumi.
Ai, na ngumi ilikuwa sio sawa.
Eh.
Bwana huyu alikuwa anatumaga fedha na wewe ulikuwa unasimamia.
Sawa. Ni kama shahidi kweli.
Yeah.
Leo ameng'ang'ania anataka aone nyumba yake. Na sio kung'ang'ania actually.
Actually amerudi.
Yeah.
Amerudi abidi aone nyumba yake.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini nani huko nani Woma ni wazima?
Uzima. Sema tunajua changamoto za hapa na pale. Nimeona nirudi nyumbani.
Alikuwa Oman lakini alikuwa anafanya kazi na Wahindi.
Kweli kama
Hivi Wahindi mnasalimianaje ulikuwa unasema?
Keseo.
akeseo.
Bwana, mimi malengo yangu tokea utotoni nije nione India.
Bwana tusome.
Bwana.
Sawa, tumuonyeshe sasa kiwanja chake.
Ni nyumba actually.
Ni nyumba kasiri ambalo tuambia tujenge, nikalisimamia kwa uweredi, kwa kukuheshimu kwamba mama yako mjomba wako anasali kanisani kwangu.
Kasri lako ndo hili hapa bwana. Bwana.
Ndio hili.
Hebu mtumishi subiri kwanza, subiri.
Naam.
Hii ndio nyumba ambayo mnaniambia mmejenga?
Jamani.
Mjomba, milioni 250 ndio hii nyumba unaniambia sasa hivi?
Bwana anko, namba kidogo usinani.
Hey.
Hii nyumba
Wangu. Eh?
Mweleze.
ni nzuri. Tulikuwa tumekuchaguliwa kiwanja kimoja kilikuwa kule Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Bwana, nikaongea na mjiografia mkuu akasema kwamba Mbezi Beach inavyoonekana baada ya miaka bwana tatu mingi miwili Mbezi ile yote imejaa maji.
Baada ya miaka mitatu maji yote pale, ni miwili, kutakuwa kuna maji.
Kwa atakuwa anaishi Mbagala, atakuwa anaishi Manzese, atamcheka mtu wa Mbezi Beach, atamcheka mtu wa Masaki, atamcheka mtu anayekaa wapi pia.
Nani huko napahitaji huko Bunju B. Kwa hiyo sisi tulichofanya kwamba wewe ndo wacheke wale.
Hebu subiri bwana mna. Hebu subiri, subiri, subiri.
Kiwanja hichi kiwanja tumechukua bei. Huwezi pata Sinza sasa hivi kiwanja kama hichi.
Sio kiwanja, hata hii nyumba tumejenga kwa usimamizi wa mafundi.
We mafundi wengi, sijui mwenyewe.
Mungu wangu, sitaki kuamini hichi mnachonifanyia jamani.
Jamani.
Kwani vipi?
Hivi kama nyumba ndio mmenipa hivi hiyo kabla.
Hebu njoo kwanza. Anaweza labda akatuona kama sisi ni matapeli.
Bwana.
Jamani, jamani kweli hata kama ni nyie jamani.
Nyumba ndio hii.
Milioni 250 hii ndio nyumba ya kunionyesha kweli?
Nyumba ndio.
Bwana, nyie sijui Oman ujenzi wenu ukoje, lakini Tanzania hizi ndio nyumba ambazo zimebamba saizi.
Zimebamba.
Mjomba, wewe huwezi kuniambia hivyo. Na wewe ulikuwa unajifanya mtumishi ndio shahidi. Ushahidi ndio huu unanipa nyumba kama hii. Kweli?
Sasa si nyumba ya mgongo uliolala huu ambazo bati lake haliinuki. Ndio designer mpya hiyo ambayo sasa hivi watu wote wakikuona
Mungu wangu.
Bwana, uzuri wa hii nyumba sawa, hata ukitokea siafu unakuwa salama.
hapa. Mwelekezo zuri. Hawari watakula bati.
Mtu ambaye uko kwenye nyumba tuseme umeona mtandaoni nyumba ya Mwijaku. Ile siafu akipanda wanamtafuna.
Siafu wanatafuna. Yule baada ya miaka miwili hana nyumba bado.
Hivi
Nyumba
Lakini hii
nyinyi.
ndio hii.
Yaani sijui niwafanyaje. Mnajua maisha ambayo nilikuwa napitia mimi Oman. Mnajua shida ambazo nimepata milioni 250 ndio hiki mnanipa kibanda. Unaniambia hii ni nyumba, wewe unaweza kuishi.
Kasi lili wana
Wewe nyumba yako umeiona ilivyokuwa na wewe ya kwako.
bwana,
ndo, mimi pale kale sio kajumba, kale tumejibana bana. Ni nyumba ile.
mimi kile mimi nakiita kiberiti na na mpango hata nikichome. Hizi ndio nyumba ambazo zimebamba.
Si ndio nyumba.
Na naumia kwa nini hatujaja na mwenyekiti?
Nashangaa hapo.
Kwa sababu
Jina lenyewe tumekuandikisha kwa mwenyekiti.
kwa mwenyekiti.
Jamani kweli. Hivi kama nyumba ndo hivi kweli jamani mjomba.
Tulichokosa hapa.
Hii nyumba iko hivi kabla mamangu itakuwaje?
Ndo tukamwonyesha sasa kaburi mama yake.
Aha. Basi marahaba. Kabila mama yako bwana, msimamizi wa kulijenga ni mimi, na aliyesimamia inaitwa nini ile ya kifo ile ni huyu.
Aliko mbali tulipo ni huyu. Hati ya yaani mimi ndo nimesimamia hati ya kifo na kila kitu.
Ni huyu. Kila kitu kwa, twende ukaone, utaenjoy maisha.
Twende kuone tulipomlaza mpendwa wetu ambaye alikuwa pia ni muumini wangu.
Hii ni Tanzania, karibu Tanzania. Bwana, usinikumbushe bwana. Mama Margarita, Margarita bwana ni dada yangu, lakini kwa mchukulia kama mama yangu, usinikumbushe.
Nikikumbuka kweli.
Jamani, yani leo mlichonifanyia sielewi nafanyaje.
Una shida gani?
Wewe Bright, nyumba hii, wewe hii nyumba wewe unapata wapi?
Milioni 250 kweli.
Si ndio hivi?
Bright, Bright, wewe unataka nyumba iweje?
Naomba mkanionyeshe kaburi la mamangu. Hicho ndo sitaki sasa hivi kusikia.
Hebu twende.
Naomba nikajue kaburi la mamangu liko wapi.
Twende. Twende.
Twende basi ukaitazame.
Wewe nani unakumbuka walipomzikia?
Na basi twende.
Ndugu yako. Umekosea, ni huko baba.
Mnanichanganya.
Bwana yanachanganya sasa, kaburi naona la kuweka kichwani muda wote. Bright naye anazidi sasa.
Nani?
Wapi liko wapi? Yaani nachotaka nione tu kaburi liko sehemu gani. Sasa mengine mnaniambia
Kaburi.
Kaburi mpaka hapo unalipita.
siwasikii.
Unajua wewe ni ndugu yako, lazima mkumbuke. Mimi hamjazaliwa na mimi. Kwa hiyo hata kuwa damu hainichezi hapa. Wewe kumbuka.
Jamani, naomba mnionyeshe kaburi liko wapi. Hicho ndo ninachotaka nikijue.
Kaburi, okay.
Kaburi liko wapi wewe?
Kaburi hili hapa.
Mimi nakumbuka kama lilikuwa hapa bwana.
Wapi?
Ili huwa alileka nani Mama Pendo siku ya mwisho.
Ah, bwana. Nakumbuka waumini. Okay. Waumini walikaa upande wa wapi?
Walikaa upande huku. Wa huku, alafu mimi nilisimamia
Unalikumbuka kabisa.
kaburi mimi silikumbuki. Tangu tulivyozika mimi nikapita na 50 zangu na wewe ukapita na 50 zako.
Ile itakuwa lile okay.
Hilo hapo lenye ua.
Bwana Bright, hili hapa.
Ndo kaburi la nani?
Kweli mjomba, hili kaburi ndo limejengwa?
La mama yenu na wewe huyo dada yake, wewe mama yako.
Hili hapa.
Hebu tulia kwanza wewe mtumishi. Hili kaburi ndo limejengwa hivi kweli?
Hili limejengwa kwa ndani, kwa nje tulisema tukiweka marumaru ataiba fundi. Na huu ujenzi niliusimamia mimi, nikamwambia juu tieni vumbi kama kawaida, lakini ndani kuwe kuna marumaru.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo hapo alipo marehemu
Ngoja mtumishi.
Jamani, kweli hili ndo kaburi hili jamani.
mwenyewe anafurahia marumaru.
Kweli hili ndio kaburi limejengwa hivi.
Mtumishi, ngoja kwanza. Tulijenga hili. Nimejenga kwa ndani afu nikafukia huu mchanga mwingi.
Tulifikia mchanga mwingi.
Mchanga mwingi, mchanga mwingi.
Hivi mjomba wewe kweli, wewe kabisa ndio ambaye ndugu yako wa damu, dada yako. Hili ndo kaburi umemjengea.
Linamtosha bwana sana ye.
Jamani, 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 marehemu naye marumaru ya nini ameshajipumzikia.
Kaburi naona la kung'ang'ania hili linamtosha.
Tuliweka kwa ndani tukamwambia, sababu hata tunapozika nasema unarudi mavumbini. Sasa mtu arudi kwenye marumaru, ni mbaya.
Na mavumbini kwa marumaru ni mbaya Kuliko bwana lina
Acha arudi mavumbini. Nani kwa mavumbi tunarudi mavumbini. Sasa tumwekee marumaru nyingi za nini?
hili hapa hapana, kichwa kilikuwa upande huu.
Ni hili hapa nimekumbuka.
Hili hapa, hili hapa ehe.
Ni hili hapa Kweli,
Hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Mmenikosea mjomba,
kweli.
Hii ya mwisho
Ni hili hapa.
mmenikosea.
ni hili, ni hili ehe.
Huu mti unaitwaje? Umperemende sijui nini uliotiaga hapa.
Huu ni mpapai. Mpapai kwaga mdogo na kwaga hivi ndio maana sikiaga hata mpapai ulianza kama mpelemende.
Ndio hivi mperemende huu hapa.
Kama mchicha. Ndio hivyo tuna nini tukumbuke
Yaani naomba
Hebu tusali tulipalilie
mizimu hata tulipalilie, tusali
hebu niacheni jamani, hichi kitu gani mmenifanyia? Kweli nyumba ile hii tena kaburi la mamangu hivi. Hiyo gari yangu sijui itakuwa mmeniwekea katika mazingira gani.
Mueleze kuhusu gari, mueleze kuhusu gari kwanza.
Gari bwana,
Gari kweli ulishalipia, lakini ilitusumbua ushuru hapa nani ndani.
ushuru Tanzania kuna mambo anazing'omba ushuru hivi kona zilikuwa nyingi.
Mambo ushuru wapi zikawa nyingi, tukasema tuliuze tutafutie boda boda.
Na sio kuliuza actually ni kulibadilisha matumizi kutoka gari kuwa bodaboda.
Kwa boda boda.
Kwa kuna ka bodaboda kapo kazuri tu.
Kwa mjomba, mbona kuniambia? Na umepigia picha siku mbili tu nimeziona jamani, umepost Instagram. Kweli mjomba unanifanyia vitu kama hivyo?
Ukumweleza kumbe.
Sasa ile picha bwana nilichukuliwa na huyu bwana. Alichukua, ilikuwa ni portrait ile ndio kutumia right au landscape.
Tulitumia nani? Yaani pro nini landscape ile tulipiga.
Landscape ile nilipiga. Ile nilikuwa napiga kwa ajili ya kutafutia ka fedha angalau kija upate kamchuzi, tule kambuzi, tule kabata, angalau kamchuzi.
Ndio. Kwa hiyo wewe boda boda yako ipo na
Ipo. Saizi kichwani hamisha kutoka kwenye gari weka nini?
boda boda kwa sababu inakuingizia kipato.
Na kipato.
Mimi kweli mjomba, kweli mimi wakupanda bodaboda kweli?
7,000 kwa siku sio mbaya.
Sio mbaya huku gari ni mchosho.
7,000 kwa siku.
Mimi mwenyewe hela za ustafu nimeona nisinunue gari. Gari
Kwani mimi sikuziona hizo bodaboda mpaka nikaagiza gari? Eh?
sasa mjomba ukiwa mkali hivi tutakuwa hatuwezani.
Hatuwezi kufika hapo. Mimi mwenyewe mnanitoa kwenye uwepo.
Yaani mjomba, undugu ndo unaisha.
Mnanikwaza.
Nakwambia kabisa, yani tukimalizana hapa undugu unaisha.
Hapana, hapana.
Kwa sababu nyinyi hamjui mimi nime overstay kule naenda wapi?
Wanani wamesema hivi, wana ndugu mpendane msigombane jamani.
Sikiza Bright. Wewe nitakutafutia utaratibu utarudi Oman kwa ajili ya kuweza kutafuta fedha.
Narudi vipi mjomba? Narudi baada ya miaka 5, narudije?
Tutakutupa hata Dubai. Huyo ana connection mjomba wako.
Na connection. Na rafiki yangu mmoja yuko Dubai.
Tutakutupa hata Dubai.
Anaitwa Mwemba, Mwemba.
Mwemba alikuwa mdogo sana hapa.
Mwemba.
Mwemba tulimlea wenyewe.
Mwemba usimdharau, kamwemba. We, usimdharau Mwemba.
Mwemba sio kumdharau.
Mwemba saizi kanenepa.
Hebu tuende basi ukanionyeshe hata hiyo pikipiki jamani, yani
Mwemba kanipita.
Nani mpigie yule anabaki kitandani, mpigie
mlichonifanyia sijui.
Atapaki.
aje.
Yule doo ngoja kwanza.
Alafu nani na mume wako utamuona huko huko.
Tumekuchagulia na mume ambaye atakubadilishia maisha.
Na mume naye ambao anakubadilishia maisha.
Sababu Hata kaburi, hujapiga picha.
Ujaga kaburi hujapiga picha.
Jaaga, jiage.
Tuage sisi tu.
Ulitusaidia.
Ulikuwepo na sisi kwenye mapambano.
Wana kondo hivyo.
Nani twende naye. Kwa hiyo sisi tunavyojitahidi kupambana
Tukaangalie kwa kituo chako.
Hebu mjomba subiri.
ni
Hii gari
Kituo chako.
kupata
si ndio niliyotuma mimi jamani.
Hapana, sio hii bwana.
wewe hujamueleza.
Ndio hii hapa mjomba. Hii gari ndio niliyotuma mimi naikumbuka.
Hapana, hichi
Hii gari ni ya huyu
na actually sio gari, ni kama kakiji usafiri ambacho natumia kubangaiza.
cha kubangaiza bangaiza.
Nani ushamaliza?
Na wewe maliza haraka haraka, nataka anipe lift nani.
Nani fungua basi utupeleke mahali.
Kwanza tungeanza na kumuonyesha nani kijiweni sio mbali hapo.
Aha, basi ngoja nipeke kijiweni.
Twende muonyeshe kijiweni.
Utalileta nyumbani sawa?
Sawa sawa.
Ehe. Kijana wangu ni mwaminifu sana, ni mwanakwaya huyo.
Yaani mjomba kweli gari ya kwangu jamani.
Ndugu yangu.
Hapana. Hii unaona ili hali ya ile ya kwako ilikuwa
Zimefanana tu. Nani wanaita nini? Makalio ya nyani.
makalio ya nyani. Hicho ni kigari changu cha kubangaiza.
Hii.
Inaitwa matako ya nyani hiyo.
Wanaita nani makalio ya nyani. Kwa hiyo kijiweni wewe nani Filipo? Eti Filipo.
Naam boss.
Vipi ujambo?
Jambo boss, karibu sana.
Asante sana. Nani dereva wako ndio huyu wa bodaboda.
Huyu hapa.
Huyu ndio dereva wako wa bodaboda. Iko wapi bodaboda?
Boda boda. Msibeta pikipiki usije hapa. Hii ni wiki ya pili kwa fundi huko. Kwa hiyo bado hajapona.
Aha. Swala ilikuwa umeulizwa iko wapi?
Iko wapi? Sasa mambo ya wiki ya pili ni kujiongeza wewe maneno yako.
Hayo maswala mengine ya wiki ya pili yuzi ni kujiongeza ambako
Mwanaume wana hii ukiona watu siropoke je.
kiufupi sio nzuri.
Sasa mmeleta kwa nini mmeleta used sasa?
Huyu ndo Filipo, ngoja cha naye waga mtu anani wa vijiti.
Jamani.
Huyu ndo Filipo ambaye ndo bodaboda wako.
Kwa hiyo pikipiki yenyewe hakuna sasa. Haipo.
Si ndo amepeleka service kumwaga oili.
Ila ina tairi zipo kama za huyu bwana,
Kama hizi, kama za huyu bwana.
Iko hivi hivi ya
Ile
Huyu
huyu bwana.
ngalangala ile mbovu ile. Ile ngalangala bovu lile.
Ile mbovu. Bwana kitu mali gani ile wanaletea mimi ile?
Hii chuma new kabisa.
Ujue watu hawajajua ile pikipiki
tulinunua kwa Muhindi. Unajua Wahindi wanavyotunza nani vyombo.
Muhindi ambaye tairi za Mfaransa. Mfaransa hajawahi kuwa na tairi mbovu.
Mbovu.
Ningetoa kama hii. Ningetoa kama hii.
Ungeletewa na nani? Mbona wazazi wako wameshindwa kukununulia?
Wewe.
Hebu tulia bwana, ungeletewa.
Bwana, vijana sasa ni wavivu sana.
Hao bwana wavivu wa kazi, wangeletewa.
Unataka uletewe nini?
Kwa hiyo sisi ninachosema,
Yaani mnachokifanya
Na pia sikiza Bright, surprise kubwa mjomba wako, inawezekana kwa sehemu hatujaelewana au nini.
sio sahihi.
Nataka tukuchagulie mume ambaye
Tukuchagulie, tumeshamchagulia.
bwana nitani pale
Ni kijana wetu tumemtoa pale pale nani usharikani, tulimuona na tabia njema, ni mtu wa mapambio, ni mpambanaji.
kanisani mshaikani naye ni mtu wa mapambio, ni mpambanaji safi.
Tukasema pia katika zile mali zisiwe hivi hivi,
Ehe, kwamba na yeye awepo na katika mambo ya mirathi unaweza ukamwalika hata yeye.
na wewe awepo mtu kama nani
Ehe, ni kijana wetu tu.
Tena yuko mbali, nilimuita nani, njoo nani huyu hapa, wanamuita yuko nani huyu hapo anakuja nani, wanamuita Manchodo.
Ameshampigia simu. Huyu hapa. Nani?
Manchodo.
Chodo.
Haya njoo Chodo.
Hey.
Gentleman kabisa.
Gentleman, mwenyewe na kikoti kake Chodo.
Bwana ujue mtumishi, nikwambie kitu.
Chodo.
Oh, inakuaje?
Yule mke ambaye tumekuambia unatakiwa umlee, umtunze, usimamie mali zake kikamilifu ndio huyu.
Waomani huyu hapa mwenza wako wa maisha.
Mwenza wako wa maisha.
We hebu niache kwanza.
Ndo wife.
Ndio wife.
Huyu.
Usilete kiburi.
Kweli mjomba wewe unamwangalia jamani huyu mimi wakuwa naye huyu hivi kweli?
Usijaji watu kwa mavazi wewe. Sisi tulichoangalia ni moyo wake.
Moyo.
Angalia moyo na matendo pia.
Moyo na matendo yake.
Kweli hivi jamani, kweli jamani hivi.
Jamani, jamani, ana shida gani huyu?
Nisikize.
Ana shida gani? Hebu naye tulia. Ana shida gani huyu?
Labda ni mimi sijui,
Husband material.
Mjomba mimi naenda naye wapi huyu?
labda nahisi ni macho yangu labda, lakini kama kweli unataka mwanaume akuishi naye kufika naye mbali, huyu hapa Man Chodo.
Huyu.
Mimi naenda naye wapi huyu hivi jamani kweli vipenzi namna hii mjomba
Wewe usiende naye,
Anga unaenda naye wapi?
hivi wewe ungekufanyaje wewe?
usiende naye sehemu.
Usiende naye sehemu.
Hapana.
Lakini ni mtumishi huyu.
Huyu ni mtu mzima, usiende naye
Ehe.
Lakini ni mtumishi huyu.
sehemu.
Ehe, ni mtu kabisa, mtu wa dini.
Kana piga gitaa pale kwangu na drama, kataaramu ka drama aka.
Inaitwa drama zile drama, sijui drama, sijui mambo yenu ya wazungu.
Nini drama? Drum, sijui drum ni hivyo hivyo kanagonga sana. Tulia basi na wewe subiri.
Yaani hapa utaenjoy miziki ni mingi.
Unaenjoy muziki nini?
Hawajaangalia kwa yake.
Kwa hiyo ndio huyu hapa. Unani funga viela vyako vitadondoka mweko na mwenzio mtapoteza hela.
Ni safi. Nimesikia wanawake mnapenda
Mtumishi ni mjomba.
Na?
Nitakachowafanya. Hey.
Pote hapo watu wakubwa tu. Wewe na wewe tulikupanga vizuri, unakuja na masigara.
Kwa nini umekuja na masigara?
Mimi hamkuniambia hiyo sasa.
Hata ukwambia wapi manchodo na wewe mbona kwa mjinga mjinga.
Lakini sasa imekili hapo.
Umekiri wapi unavuta masigara?
Umegili umeharibu kiufupi.
Wewe hebu sikiza.
Lakini nyinyi hamkuniambia tulivyokubaliana.
Kwenye ile 30, kwa hiyo 30 wewe turudishie 20. Umeshaharibu dili.
Chodo umeshaharibu.
Chodo umeshaharibu. Kwa hiyo 30 turudishie.
Yaani hapa yenyewe ndo nilikuwa nimebaki na mia nimenunua hii chige.
Afu umesikia? Kamsaidia nani yule wa gari hatuwezi kumpatia hela yote, kamsaidia nani?
Mimi ndo nimebaki na chige tu.
Chodo hebu kamsaidie kufunga matairi yule jamaa, hatuwezi kumpa hela.
Kamsaidia kuna nini? Hatuwezi kumpa hela yote.
Wewe huyu atafanyaje?
Mtaniongezea basi, mtaniongezea.
30,000 umeshaharibu dili, tutaongezea kitu gani wewe mjinga mjinga?
Mbona mnanionea sasa wazee?
Ujue tokea aje huyu dogo yani ameshindwa hadi kuongea, amezidisha.
Yaani manchodo.
Bwana, nimempatia hela ya suruali. Nimempa hela ya shati ya nani special. Nimempa hadi nguo, anakuja kweli hata mimi kweli ningekuwa mwanamke pale siolewi.
Mimi ndugu yangu mimi labda huu nyinyi wote ni ndugu, sawa? Unaweza ukaongea na huyu binti kama hajaturoga mwaka huu mimi sijui.
Ataniloga wapi mimi? Sehemu gani sijatembea?
Wewe.
Waganga wa Mpimbwe wananijua. Shinyanga, Gambosh. Mimi chale nimechanjwa kila eneo la mwili, kila eneo la mwili nina chale.
Wewe. Huu mwili.
Huu mwili hamna sehemu ameacha. Hadi huko unakofikiria kwenye nani? Nina chale.
Sasa hapo unanitia mashaka mzee mwenzangu. Kama hadi sehemu hizo ambazo ni nani?
Kwenye nani?
Ni nyeti zaidi ya nyeti tulizonazo na wamegusa.
Ni kwa chale lakini. Chale.